Tulia ametuletea majibu ya kumpeleka jela. Tunakushukuru Tulia, tunakushukuru, tunakushukuru Tulia, tunakushukuru. Ulisema utatuletea majibu na haya majibu tumeyaona, tunakushukuru. Lakini yuko Mungu ambaye hajakulipa pamoja na hicho kicheo chako ambacho ni cha spika wa bunge, lakini yuko Mungu ambaye yuko juu ya hicho kicheo pamoja na cheo cha ubunge, lakini yuko Mungu ambaye yuko juu ya cheo cha ubunge, naye Mungu huyo ni Mungu ambaye atalipa kisasi. Magonjwa, vifo, madhara na madhira yatapita kwenye familia zenu. Nisome maandiko katika kitabu cha Mithali, Mithali 28 na ule mstari wa 15. Na ndasoma moja kwa moja mstari wa 16. Mkuu aliyepungukiwa na akili huonea watu sana. Haleluya! Mtu wa Mungu uliye popote ulimwenguni na ambaye Mungu amekupa neema siku ya leo kuweza kunisikiliza tena kwa muda na wakati kama huu. Na siku ya leo ndani niongee kitu kwa uchache, nimpongeze Tulia Ackson kwa sababu siku ile alipokutana na wale vijana wa kikosi kazi cha Injili pale Soweto, basi alisema ataenda alafu atarudi atatuletea majibu. Basi tunaona ameenda alafu tumerudi tumeona majibu ya baba yetu kwenda gerezani. Kwa sababu alipokutana na wale vijana pale, nadhani clip umeiona wote.
Mheshimiwa, tuna ombi moja kama watumishi wa Mungu. Sisi ni wana wa Kikosi Kazi cha Injili. Tuna ombi moja tu mama. Sisi ni vijana ambao tulikuwa waizi. Wote wale unaona walikuwa waizi wenye manguo ya bluu, walikuwa waizi sana mji wa Mbeya. Lakini baadaye hata hili soko linajua, walitupiga stop kabisa kuingia ndani. Lakini baadaye baada ya kuokoka, mheshimiwa, sisi tuko Isyesye kanisa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Tunaambiwa kanisa lifungwa, hatuna vigezo vya kuabudu. Wakati wote hao walikuwa waizi, hao walikuwa waizi. Na mafaili yao yako Soweto, wote hao na mafaili yako Soweto. Tulikuwa ni waizi tumeshindikana. Lakini sasa tumekuwa tunasumbuliwa mahakamani kila siku kwamba tuna vigezo vya kuabudu, kanisa lifungwe. Lakini sisi hamasa yetu ni vijana wengi wabadilike. Tunataka kina mama walale salama, wasikabwe. Nyumba za watu ziwe salama, zisikabwe. Lakini pia ni maombi yetu kumwombea mheshimiwa aishi miaka mingi. Kwa tunaomba sana tupewe nafasi ya kuabudu. Si hatuna ombi lingine zaidi, tupewe nafasi tuendelee kuabudu, tuendelee kutangaza wema wa Mungu na vijana wengine waokoke, waache bangi kama tulivyoacha, waache wizi kama tulivyoacha, waache kuibia watu vitu vya watu kama tulivyoacha. Ombi letu ni hilo tu mama. Asante.
Soko la mitumba Soweto oye! Ombi lao kwanza alinijulisha katibu, kwa hiyo hapa siwezi kulijibu kwa sababu nyinyi wote mnafahamu sheria lazima zifuatwe. Nanyi pia mnafahamu sheria za nchi lazima zifuatwe, lakini kwa sababu hoja ambayo imeletwa hapa, mimi sijui changamoto zilizoko huko nyuma zinazopelekea yeye kusema kwamba wameambiwa kanisa lifungwe. Kwa hiyo nitakaporejea, kwa sababu nasafiri, nitakaporejea nitapata sasa fursa ya kusikiliza upande wenu, nisikilize upande wa serikali, alafu tujue wapi makosa yapo ili yarekebishwe. Lakini sasa kusema kwamba naweza kujibu hapa hoja kwamba hapana kanisa lisifungwe, lazima nisikilize hoja zenu, nielewe mlianzia wapi, mmefikia wapi, sababu ni zipi, na upande wa serikali sababu zao ni zipi, alafu kutokea hapo sasa ndio nitaweza kutoa ushauri wa hatua gani zifuatwe. Sawa jamani, mimi nimewasikia, msalimieni mchungaji wenu. Asanteni sana.
Walimwelezea kwamba mchungaji, sisi Tulia tumekatazwa tusiabudu, lakini sisi mchungaji Mwakipesile amekuwa sababu ya wengi kupona, amekuwa sababu ya wengi ambao wazazi wao walikuwa wamekatia tamaa na wakapata pressure kwa sababu ya tabia za watoto wao. Wazazi wao saizi wametulia, wazazi wao saizi wanalala, usingizi unakuja, pressure zimepungua, pressure zimeshuka, zimekuwa za kawaida. Kwa mwisho wa siku Tulia akasema nimesikia tatizo lenu, na katibu wake taarifa alikuwa nazo. Na katibu wake taarifa alikuwa nazo ya kwamba Tulia, kuna mwananchi hapa Mbeya anasumbuliwa asiabudu. Alikuwa nazo hizo taarifa Tulia, lakini akasema yeye ataondoka.
Ataenda atashughulikia, nadhani ameenda ameshughulikia, na mchungaji wetu yuko jela. Tulia, tunakushukuru, tunakushukuru kwa kuletea majibu ya kumfunga mchungaji wetu. Kwa sababu ulisema utaenda utarudi utatuletea majibu, na umeenda kweli, umerudi umetuletea majibu. Tumeona, tunakushukuru kwa majibu uliotuletea mchungaji wetu kwenda jela. Tunakushukuru kwa hiyo roho ulionayo, tunakushukuru kwa hiyo roho mbaya ulionayo, sababu sio roho nzuri, sio roho nzuri ya wewe kuendelea kushiriki sherehe zenu, kuendelea kushiriki hafla na tafrija, wakati kuna mtu mwingine anaumia, kuna mtu mwingine anateseka. Huo ni ukatili na hiyo ni roho mbaya, ni roho ya kishetani, ni roho ya kishetani hiyo. Ni roho ya kishetani hiyo, ni roho ya kishetani. Mimi kama mtu wa Mungu naongea ya kwamba hiyo ni roho ya kishetani. Hata kama ulienda kutimiza majukumu yako ya kikazi, lakini hiyo ni roho ya kishetani ya kwamba unakuwa unalala, unakuwa umepumzika, unakula chakula, wakati kuna mtu analalamika, analia, na unajua taarifa zake unazo. Halafu nasema ni mwakilishi rais amekuja hapa 88, wanasema mimi kama mwakilishi wa Mbeya, Mbeya anakubaliana na bandari. Nani anakubaliana na bandari? Simbarikiwa wako anapinga bandari, Simbarikiwa wako anapinga bandari. Hayo ndo majibu ambayo umetuletea ya baba yetu kwenda jela. Tunakushukuru kwa hayo majibu. Lakini yuko Mungu ambaye haja kukulipa. Yuko Mungu aliye kulipa wote, akina Kassim Majaliwa, Rais Samia Suluhu Hassan, yote nyie wote Mungu haja kuwalipa. Kale kamalaya kamoja kaitoroka shule ya Pandaili pale, kakaenda kwa mwanaume huko. Mama yake tulipopiga piga kelele kidogo kwenye mitandao, kwenye magrupu, hata zile kelele za mama yake alipopiga hazikufikia kelele ambazo Mbarikiwa amepiga. Lakini waziri mkuu ulitokea kwenye vyombo vya habari ukatangaza. Lakini Mbarikiwa hata kama kuna sehemu alikosea, lakini ajaribu kuongea kwa sura tofauti tofauti, kwa sauti kubwa ya kwamba jamani, nisaidieni, jamani nisaidieni, mbona kuna hili linaendelea mimi silielewi, nisaidieni, mbona hapa naona hakimu ananionea, mbona hapa naona waendesha mashtaka wananionea, mbona hapa naona mamlaka zinanionea, naona msajili wa jumuiya za kijamii ananionea, mbona hapa naona kama naonewa. Alipiga kelele nyingi, kelele za kila siku alikuwa anaongea, lakini hamna waziri aliyetoka kaongea, hakuna mbunge aliyetoka kaongea, hakuna kiongozi yoyote ambaye bungeni mlikuwa bunge nzima, msiniambie mlikuwa msikii, msiniambie ninyi mna roho tu, roho za unyama, mna roho za unyama, mna roho za unyama tu, mna roho za unyama, mna roho za unyama, mna roho za unyama. Hata mwingine anasema sisi tunashughulikia kwa chini chini. Toka muongee, mbona kale kamalaya kalitoroka shule kakaenda kwa mwanaume, mlitoka mkaongea. Je, Sambusa mtu wa Mungu ambaye yeye amekuwa sababu za sisi mawazo yetu kusafishika, tabia chafu tulizokuwa nazo, roho mbaya tulizokuwa nazo, wizi tuliokuwa nao, vinywa vyetu kwa vimejaa matusi, tukaongeza sentensi mbili tatu tayari tumeshaingizia tusi. Tulikuwa ni watu ambao ni wauni, tulikuwa ni watu ambao ni wasela wa mitaani, lakini yeye amekuwa sababu sisi kubadilika kwa neno la Mungu. Watu ambao kwa ni wavuta bangi, watu ambao wanya pombe, wavuta unga, lakini mwisho wa siku saizi wamekuwa ni watu ambao wanafanya biashara, wanaendesha maisha yao, wanasaidia wengine, wamekuwa faraja kwenye familia zao, wamekuwa faraja kwa mama zao na baba zao. Huyo mtu wa Mungu leo hii Tulia ametuletea majibu ya kumpeleka jela. Tunakushukuru Tulia, tunakushukuru, tunakushukuru Tulia, tunakushukuru. Ulisema utatuletea majibu na haya majibu tumeyaona, tunakushukuru. Lakini yuko Mungu ambaye hajakulipa pamoja na hicho kicheo chako ambacho ni cha spika wa bunge, lakini yuko Mungu ambaye yuko juu ya hicho kicheo pamoja na cheo cha ubunge, lakini yuko Mungu ambaye yuko juu ya cheo cha ubunge, naye Mungu huyo ni Mungu ambaye atalipa kisasi. Magonjwa, vifo, madhara na madhira yatapita kwenye familia zenu. Nisome maandiko katika kitabu cha Mithali, Mithali 28 na ule mstari wa 15. Na ndasoma moja kwa moja mstari wa 16. Mkuu aliyepungukiwa na akili huonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongezewa siku zake. Lakini pointi yangu ilikuwa ni hapo tu ya kwamba mkuu asiye na akili huwatesa watu sana, huwatesa watu sana. Tulia Ackson, unatesa watu mama, unatesa watu. Hapa Biblia inatuagiza kwamba mtu anayetesa watu hana akili kabisa, hana akili kabisa, hana akili, hana akili, hana akili, hana akili kabisa mtu anayetesa watu. Sababu ulituahidi mama ya kwamba utatuletea majibu, na haya majibu tunakushukuru, tunayapokea, tunayapokea. Lakini kiongozi yoyote anayetesa watu hana akili. Akiwa ni rais anatesa watu hana akili, akiwa ni waziri anatesa watu hana akili, akiwa ni mbunge yoyote anatesa watu hana akili, akiwa ni mkurugenzi, akiwa ni mkuu wa wilaya, akiwa ni RCO, akiwa ni RPC anatesa watu hana akili kabisa. Mtu wa Mungu, hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Kama tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja.
Tazama, hii ndio maana ya neno Maranatha. Na ni heri mtu yule afungwaye, ni heri mtu yule mtoto waye waiwaye, ni heri mtu yule anayeteswa, ni heri mtu yule anayefungwa magereza pasipokuwa na kosa, ni heri mtu yule ambaye mtoto wake ameuawa, na ni heri mtu yule afae tangu sasa, ili akapumzike baada ya tabu zake. Maranatha.